Kwanza hongereni sana kwa honeymoon tour.
Asante.
Tuna maswali machache hapa. Swali la kwanza, kwa yeyote atakayependa kulijibu, mpaka muda huu honeymoon yenu, honeymoon tour inaendeleaje mpaka muda huu?
Naomba mke wangu aje.
Inaendelea vizuri kama unavyoona. Kila mahali tunapoenda tumepokelewa vizuri.
Yes.
Sasa hivi tuko Manyara na tumepokelewa vizuri, tumefunguliwa champagne, tumepewa vyakula. Yeah, tuna enjoy, tunazidi kuenjoy.
Asante sana. Swali la pili, mmesha kwenye Mr. and Mrs. Mrema honeymoon tour, mmeshaenda wapi na wapi na wapi bado?
Tumeshaenda Serengeti. I mean no, tumeshaenda Tarangire. Na sasa tuko Manyara National Park.
Bado wapi na wapi?
Bado Ngorongoro na Serengeti.
Asante. Kwa nini honeymoon tour yenu au namna ya kufurahia honeymoon yenu mmechagua kwenda mbuga za wanyama na sio sehemu nyingine?
Tumechagua mbuga za wanyama kwanza ni kwa sababu tulitaka tuone vivutio vyetu, na pia tulikuwa lengo kubwa pia tulikuwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu alipofanya ile Royal Tour alitoa wito kwa Watanzania ambao sasa ndio sisi wote kumuunga mkono na kuvipenda vivutio vyetu na kufanya kutembelea mbuga zetu. Ndio maana tukavutiwa kuja huku, na pia ni sehemu ambazo ni tulivu na ambazo kwa kweli tumepata faraja na tumefurahi.
Nani alitoa wazo la mbugani kwamba twende mbugani? Kati yenu nyewe wawili nani alitoa wazo hilo?
Mimi.
Asante sana. Na Mheshimiwa Mrema lilipokea moja kwa moja, ilibidi itumike ushawishi mkubwa?
Hapana, alilipokea na yeye akaniambia kwanza, hata hivyo hata yeye pia alikuwa anafikiria kitu kama hicho, lakini of course haikuwa kwenye honeymoon. Yeye aliwaza kuna wakati tungekuwa na safari ya mbugani kumuunga mkono rais. Kwa hiyo ikawa rahisi, mimi nilivyodumbukiza tu hiyo ikawa rahisi yeye kukubali.
Asante. Wanasema honeymoon ni sehemu kujuana zaidi. Nini ambacho kila mmoja amekinotice kipya kwa mwenzake? Hapa tutaanza na Mrs. Mrema. Kipi kipya kwenye honeymoon hii umeweza kukinotice kwa Mheshimiwa Mrema?
Nime notice kwamba anaweza kaa na utulivu zaidi. Yaani sehemu ambayo anakuwa na utulivu zaidi na anakuwa na furaha zaidi.
Asante sana. Mheshimiwa Mrema, kwenye hii honeymoon kipi kipi ambacho umekinotice?